Dea unanidai lunch Dea.
Woyo.
Amekukumbusha mbali sana. Washikaji zangu, heshima ya Bongo Flava. Kumbukumbu zangu sikumbuki kama ushapitaga kwa kupiga ushakujaga Ijumaa.
Ijumaa hapa
No.
I think yani
nyumbani hapa. Hapa lazima nitakuwa kupita Ijumaa. Yaani lazima.
heshima ya Bongo Flava, eh?
I think lazima nitakuwa. I don't know, lakini I think nitakuwa nishaye kupita.
Alhamisi si ndio, eh?
Yeah.
Basi sasa sisi tukasema leo kupitia Planet Bongo basi tuje tufanye ile heshima ya Bongo Flava kwa sababu ujue brother, wewe kwenye mziki umekuwepo muda mrefu sana.
Okay. Yeah man, yeah man, yeah man.
Yaani ndio maana mimi naambiaga hadi watu sasa hivi, si ndio?
Yaani niko muda mrefu lakini chipukizi.
Yaani naambiaga watu muda mwingine wakikuona unafanya harakati zako, mfano zile unasemaga bwana mimi sasa hivi hip hop sijui pembeni nini, waga naambia vijana wangu kwamba bwana G Nako anavyosemaga vile anamaanisha huko kashamaliza, kashawachania sana yani sasa hivi anafanya kile ambacho anakifeel kwa sababu kwenye muziki kashafanya karibia kila kitu.
Yeah. Chapasuka sana.
Si ndivyo? Ni ukikutana na watu kwa mfano kama bwana anasema kwamba wewe unaenda kama chipukizi fulani hivi, ukikutana na watu wanakuchukulia G Nako wa sasa hivi au wanachukulia brother ambaye kwenye game hii tukimwambia sasa hivi atoe lana za muziki anatoa?
Yeah. Ni brother ambaye chipukizi. Umeelewa? Yaani brother, new generation afu ya kibraza.
All right.
Yeah, kwa sababu new generation wenyewe wananikoma. Umeelewa? Kwa ni generation alafu ya
Ya
Yeah, kibraza fulani
kibraza fulani.
brother.
hivi, si ndio?
Yaani unajua kuna vile vitu vya new generation hawasiti kukushirikisha.
Oh, sure thing, sure thing, sure thing.
Umeelewa? Unajua new generation kuna mtu mwingine akaona ili hapana, ili siwezi kulifanya na huyu. Ili siwezi kumuelezea huyu, lakini new generation yenyewe anakubali kwamba mimi mwenyewe ni wa kwao.
All right.
Mimi mwenyewe ni new generation.
Speaking
Though sasa kwenye new generation hapo, unajua kuna zile ambazo nimekutana nazo mingi sana. Sometimes naongeaga hapa nasemaga kwamba nikisikizaga professional akiwa anapiga mangoma ambayo tunasema ya heshima ya Bongo Flava 10 years ago, ni ngoma fulani ambazo unajua unasema mablaza walikuwa wanaandika sana. Huwaga inanifanya kuna muda nikifikiria nikikutana na ngoma zao za sasa hivi nasemaga kwamba inawezekana mablaza sijui walikuwa wanaandikiwa kwa sababu sioni kile kinachofanyika. Umeona unavyosema kwamba una new generation na kuna creation nyingi ya ngoma nyingi za sasa hivi zinatokaga pia, unaambiwa bwana G Nako alifanya humu, unapinduka ki new generation.
Yeah man.
yes.
Yeah.
Ule upindukaji brothers wengi ndo unawashindaga, wanaonekana kama bwana shughuli za vijana hizi. Wewe upindukaji wako unashinda na kina nani ambao sana sana wanafanya akili yako sometimes inakuwa ipo kwenye ugeneration wako?
Yaani mimi ninachojaribu kuangalia kila siku ni kwamba sitaki kukubali muda unipite. Kwa hiyo ambao wapo kwenye muda ndo ambao nipo nao. Yaani kuanzia wasanii wenyewe mpaka wenyewe ni generation wa mtaani.
All right.
Umeelewa? Kwa sababu in order ya kuwa win lazima wa join.
Sure.
Sure thing.
Umeelewa? Lakini kama unakuwa unajitenga nao ina maana watakuwa wanakuacha. Umeelewa?
Ndio.
So mimi nipo nao kwenye kila engo, kwenye fashion, kwenye mziki, kwenye maongezi,
All right.
Kinaumana.
tunaongea lugha moja kote huko. Umeelewa?
Speaking of that new generation things, ni kweli amesema ni new generation, of course ni kweli, na amekuwa akisupport vipaji ama amekuwa akisupport vipaji vya vijana wengi tu, na umekuwa ukiwapa spotlight.
Yeah, sana. Sana sana.
Huwa naona mshikaji wako pia namfahamu mimi, anaitwa EM1. Oya, tulia kwanza. Anaitwa EM1. Atakaa.
Hapa si unajua amezuka muda wote.
Alright. Na tulikuwa tunaimba nyimbo ya heshima hapa.
Au tukupe dakika 10 za maangamizi.
Nimewachia na Motra.
Alright, nilikuwa nazungumzia habari za new generations. Nikasema kwamba umekuwa ukiwapa support sana wasanii wa sasa hivi na hiyo ni nzuri kuendana na kasi yao pia, it's a good thing kwa sababu utakuwa unaendelea kuzungumzwa na sisi pia. Kuna mchezo anaitwa EM1 utamzungumzia, ni mshikaji wako sana.
Mwana nitakuwa mwanao huyo.
Ehe. Mwanangu sana, si homeboy Green City.
Anajua huyo.
Anajua, si ndivyo? Nasikia kwenye ile ngoma yake ya Kodi mpya sasa hivi ilitakiwa uwepo ila ukasema inatosha.
Anajua sana. Yani alikuwa ameshamaliza kila kitu. Yani alikuwa ameua sana. Kwa hiyo kila nikijaribu kuona hapa naingiaje, nikamwambia no, nitaharibu wimbo. Kwa sababu kuna kazi nyingine ukizisikiliza unaona kabisa hii imetosha. Umeelewa? Namwacha mtu achukue wimbo aende nao moja kwa moja, na wimbo ni mkubwa. Kwa hiyo kama hujausikia wimbo wa M1 unaitwa Kodi, bonge moja la wimbo.
Alright.
Bonge moja la wimbo, yes.
That's good.
Yeah.
Ile support ambayo unawapa, kuna namna wanakulipa ama unafanya for love?
Kama M1 ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo yani it's a love, so love. Kwa sababu najua mimi ni mtu wa ibada, mimi ni mtu ambaye na muamini Mungu, namtegemea Mungu.
All right.
Kwa hiyo najua kabisa kwenye upendo lazima upendo wako unarudi. Yeah.
That's good.
Ulikuwa unaniambia Umegundua jina lako Alikiba mwanae sana eh?
Mwanae sana Alikiba, nakumbuka kwenye ngoma ambayo amefanya na Abdu Kiba inaitwa Sherikoko, if I'm not mistaken.
Sema lile intro lile so poa.
Kwenye Sherikoko
Ile ngoma kali sasa, ile Shekoko noma.
Yeah. That
bonge la ngoma mpaka leo nalichapa kwenye ma event ni kama kawaida.
okay. Safi. It's good for the game. That Sherikoko intro uliofanya pale na kile ambacho amekifanya kilimvutia sana Alikiba mpaka akasema nataka nifanye collab na G Nako. What's about that collab? Tumeishia wapi?
Yani kila kitu kinakuwaga na muda, lakini najua inakuja.
Hamjafanya manake.
Hatujafanya collab ya moja kwa moja, lakini tayari tulikuwa tuna mazungumzo. Kwa hiyo anytime maybe collab inaweza katokea, kwa sababu kila kitu ni time tu.
Si ndio? Sasa kwa timeline zako za damu ya Zuchu ya Wasafi, Diamond nini, collab linatoka kweli hilo?
Sidhani kama kuna kesi. Yaani mimi sina kesi na mtu yoyote.
Kweli?
Yeah man.
Zinaita mara mwisho mmewasiliana lini?
Hatujawasiliana, lakini tukikutana, sijawasiliana muda mrefu, lakini tukikutana uwaga zina click.
Sasa zile za kukutana zile sema nyingi wanasemaga zina maigizo zile, ujue zile unaweza kama mtu amekublock afu mkikutana bado mkubwa.
Hakuna. Yani kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko real kwa kila mtu. Wewe mwenyewe unajua, ukiuliza baadhi ya watu ambao wananifahamu wanajua kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye nimenyooka. Kama kuna kitu kimenikera mimi nakwambia tu bana, hapa nahisi kama unanikera.
Si ndio?
All right.
Umeelewa? Yani siwezi kuona kwamba kuna kitu kinanizuia kufanya kitu na mtu fulani alafu nikawa na kihold.
Yeah.
Si ndio?
Umeelewa?
It's impossible.
Ndio maana since way back, yani kama unataka kuzungumzia hicho kipindi ambacho mimi nimefanya wimbo na Alikiba na Abdu Kiba, basi ndio ile beef na Diamond na Kiba ilikuwa liko yani la moto.
La moto vipi?
Umeelewa?
Sure.
Lakini still Diamond ni mwanangu, Alikiba pia ni mwanangu, Abdu Kiba mwanangu.
Si ndio? For sure.
Umeelewa? Yeah man.
Umeona?
Bana, kuna siku nilikuwa na Zombie I think kwenye story zetu zile, lakini pia kuna siku nikaja kukutana na Busy Babylon nikabaisa. Tukapiga piga na story naye, nikamkumbushia bwana nilikuwa nasikiaga nyinyi kama mlikuwa gamu hivi nini na nini, lakini zikaisha zile.
Na, mimi na nani?
Wewe na Baisa.
Haijai tokea.
Si ndo hata wewe uliajibu. Point yangu ilikaja pale kwamba ambapo ile ngoma ya Commando ambayo umefanya na Diamond, kumbe mara kwanza choice ilibidi Baisa naye pia aweke verse. Kwa maelezo yake, si ndo alivyosema, alisema Commando, alisema Commando ilibidi aweke verse yeye.
Baisa.
Lakini kwa sababu alikuta verse yako akaona wewe kama umesiliba sana, akamwambia mkubwa, mbona yeye mmemaliza wenyewe?
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata wakati tuna record, wakati wana record wao wimbo wa Mapozi, nilikuwepo kwenye session.
Sure.
Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa namalizia wimbo wangu wa Commando at that time. Tulikuwa namalizia back vocal nini, kuna sauti pia za Baisa mle za back vocal.
Ala.
Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana pia ilikuwa hivyo kwa sababu production ya kwanza ya wimbo ilianzia kwa Diamond. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba labda Baisa alishapewa ile demo akaisikiliza and then na mimi pia nikawa nayo.
Sure.
Umeelewa? Hiyo inatokea sometimes.
Si ndio?
Yeah.
Alright. Umeona vile ambavyo wewe ni mtu wa peace, eh? Mtu fulani hivi peace, umenyoka and stuff like that. Sasa back in the days kulishai kutokeaga maneno maneno like Joe na Fidi azi hivi na nini, kipindi hicho mko weusi hivi, Madude anatoka na vitu kama hivyo hapo. Wakati scenarios kama hizo zinatokea, we ni mtu wa peace, umenyoka, ulikuwa kwenye hali gani na uliplay part gani kuhakikisha hizo, I mean, kuhakikisha hizo rumors ama vitu kama hivyo haviendelei, kwa sababu ni kitu ambacho pia si nzuri sana?
Yaani kwa sababu sikuwahi kuona tofauti ya Joe na Fid Q. Japokuwa nilikuwa naona ni kitu kizuri kwenye industry, especially kwa rappers.
Oh.
Umeelewa? Kwa hiyo wao wenyewe nafikiri hawakuwa wanataka kuifanya hivyo kama ambavyo watu walikuwa wanataka. Lakini kama ingekuwa hivyo pia ingekuwa tamu tu. Umeelewa?
Kwa unyama.
Hapo ndo G Nako mimi napomkubali.
Ingekuwa tamu tu.
Yaani kama kingewaka kingewaka.
Ingekuwa hivyo ingekuwa tamu tu kwa sababu trust me, it's all about the game. Alafu mkiwa watu wazima mnajua kabisa kitu gani tunatakiwa tufanye.
Si ndio?
Naelewa. Kwa hiyo watu wangepigana mistari, watu wangeingiza pesa, wananchi wangefurahi, wapenzi wa hip hop wangefurahi. Hiyo ndio tunapendaga hivyo.
Si ndio? Hivi ujue kwenye geng ya weusi, kwenye kundi la weusi pale mlivyo vile as a family na vitu kama nyinyi mnasemaga weusi ni kampuni, yani so kundi tena. Ni kwamba mliamua kumchukua Joh Makini mkamvalisha ule uhadi au mkamvalisha ule aonekanage ndo mieyusho sana na roho mbaya kama anagombana na watu sana, kwa sababu kwenye kundi lenu pale nachoonaga asilimia nyingi ukisikia mtu amegombana na weusi aonekana amezinguana na Joh Makini. Diamond sijui anazinguana na nani? Joh Makini. Fid Q na nani? Joh Makini. Nyinyi mmekaga zenu pembeni, anahusishwa Joe tu yani.
Kila scenario ina namna yake jinsi ambavyo inapokelewa na inavyoingia. Yani hauwezi kusema kwamba kila kitu tumemwachia Joh Makini, haijawahi kupangwa. Haijawahi kupangwa kwamba bana haya mabomu bana uyavae wewe.
Si ndio hapo sasa?
Hamna, haijawahi kutokea hivyo. Kila scenario inatokea kwa personal. Yani kila everything is personal.
Si ndio?
Yeah.
Mkikaa kabisa as a family, waga mkizungumza kwa mfano hizo scenarios zinazotokeaga zote hizi za beef beef, rappers labda kuachana, those sijawahi kusikia pia hata ukidiss unayo ukijibu diss track yoyote, mshachalazwa sana na kikosi kazi nini, nyinyi mnaletaga ufamilia wenyewe. Mkikaa wenyewe, mkikaa Weusi, natamani kusikia feedback za Weusi mkiwa mmekaaga, mkikutana na ngoma mmedisiwa sasa. Kikao chenu kile waga mnazungumza vitu gani?
Sisi tunakuwa tunacheka sana. Yaani hicho kinakuwa kikao cha kucheka mno. Yaani especially kama tunakutana studio, waga tuna enjoy tu, tunacheka kwa sababu sisi tunajua huu ni utamaduni. Yani hatujawahi kuchukulia mtu yeyote ambaye anatusema kivyovyote vile personal.
All right.
For sure.
Kwa sababu tunaelewa tu kwamba haya ni maneno ya ki industry na amekaa kistaili hiyo, umeelewa. Na mara nyingi hata mtu ambaye anatuongelea vibaya hatujawahi kumwekea ile grudge na nini. Tunakutanaga nao, tunasalimiana, vitu vinaenda vinaisha. Mtu mwenyewe anaona kama bwana, mbona umesalimia fresh tu hawa? Kuna habari gani?
Anajishtukia yeye sasa.
Kuna habari gani? Umeelewa, lakini yeah.
Oh, yeah. Joh Makini alisema moja kati ya favorite ngoma kutokea kwako ni ile OG original. Original ama kipi? Nini ulikifanya mule? Na kuna ngoma nyingine ambazo ashai kusema nazipenda kutokea kwako Joh?
Zipo kwa mfano Sacrifice ambayo nilitoa mwaka huu, I think mwaka huu, mwaka jana kama sikosei. Ule wimbo ulikuwa ni special sana kwa sababu ulikuwa ni wimbo naweza kusema ulikuwa umetune kwenye sound ya tofauti. Alafu mimi nilikuwa nimedare kuifanya ile sound ya tofauti. Kwa hiyo hata tulipokuwa tunaenda kushoot South Africa, tunaenda kushoot pamoja, naweza kusema ni moja kati ya nyimbo zangu ambazo nilishoot kwa gharama. Umeelewa? Kwa hiyo nilidare kutengeneza wimbo kama ule na kugharamikia kushoot. Kwa hiyo sound ilikuwa tofauti, even the content pia ilikuwa nafikiri iko tofauti, na ilikuwa na, unajua ilikuwa iko, yani ile ule ukweli wote ambao ulikuwa unatakiwa uzungumzwe ulizungumzwa pale. Yeah.
Keep it real.
Yeah.
All right.
Masnitch wanakusnitch Monday. Mle ulitema nyongo mle mkubwa.
Yani kule kwa kuna nyongo nyingi sana.
Alichokuwa nakiongelea Febi hapa na natamani kusikia pia wakati unaiandika ile ngoma ulikuwa upo kwenye feeling ya aina gani? Unajua mimi nikisikiaga ngoma ya mtu ametema nyongo huwaga nawazaga kwamba huyu mwana ni aliwawaza watu, alikutana na scenario ambayo ilimkwaza au ilikuwaje?
Mostly inakuwaga hivyo. Environment inayokuwepo at that time ndo ambayo huwa inatengenezewa wimbo mara nyingi. Kwa hiyo hata hii ilikuwa hivyo, nafikiri sikumbuki vizuri, lakini nafikiri katika kipindi hicho kulikuwa kuna vitu ambavyo vinanizengua, ndio maana nikaamua nizungumze. Yeah.
Ndio.
Yeah.
Bana, afu na really siku hizi mbona hamtoi mikwaju naye jamani? Unajua moja ya kitu tuna miss pia ni ile kombinenga lenu lile mlokuaga yani. Ukisikia G Nako kapiga chupa kwa Nahreel, bwana fulani kapiga goma kwa Nahreel, mmetoa goma la Weusi na Real.
Yani
Unajua zile mlikuwa mmetengeneza kuna kabla ya jaja makundi, mimi ninavyoaminiki kwenye game, kabla ya jaja makundi mengi haya umimi umimi mengi, nyinyi mlikuwa tayari mshatengeneza kuna Weusi, kuna Aika na
ile
Na real pale.
Real, kuna Vanessa na Jux.
ilikuwa family fulani, ilikuwa family.
Yani ilikuwa ukisikia mmetua sehemu moja kushambulia ujue inapigwa safari ile
Ile ilikuwa inaitwa Good Music Family, GMF.
No.
kakaangu, unaona balaa lake vipi?
Au game.
Ile ilikuwa hatari sana, ilikuwa noma sana.
Haiko hiyo sasa hivi mmeiua.
Hatujaiua, na naweza nikwambia tumeshafanya nyimbo kama mbili hivi, lakini hazijaisha kwa Nahreel. Bado hazijaisha kutokana na ubize, unajua. Pia Nahreel pia naona kama ameshift pia anafanya biashara na nini, kwa hiyo yupo tight pia na vitu vyake. Kwa hiyo tunashindwa ku click vizuri, na ukitaka kutengeneza muziki mzuri lazima muwe kuna sehemu mnakutana, yani kuna mazungumzo ama kuna sehemu mnakutana ili muweze kutengeneza muziki. So wakati labda mwingine yuko busy, nyie mko hivi, kwa hiyo kidogo kunakuwa kuna kupishana, kwa hiyo mnakuwa hamna ile link up ya moja kwa moja.
Si ndio?
Lakini sisi kwa Nahreel nyumbani anytime.
Si ndio?
All right. And yeah.
Anytime, anytime. Yeah.
Speaking of Nahreel, ashai kusema wakati mnarekodi ile Gere, verse yako ilikuwa inakataliwa sana, like wana wanaona hii nini hiki kitu gani hiki?
I'll tell you one thing, eh?
Kimbiza, kimbiza.
I'll tell you one thing.
Tusimulie hiyo story.
Siku ambayo narekodi verse yangu ya Gere, ndo siku ambayo pia nilirekodi chorus ya FA.
Mfalme.
Mfalme. Siku hiyo nilikuwa nahisi kama ilikuwa ni sio siku nzuri sana kwangu studio, kwa sababu wakati na rekodi hiyo chorus pia nilirekodi, alafu nikahisi kama hiyo chorus pia sio kali ile ambayo tunaisikia. Kwa hiyo nilichokifanya nikamwambia na real, hii chorus naisikia kama ina mapungufu. Wacha niende alafu kesho nirudi, nije nirudie verse zote mbili. Umeelewa? Nije nirudie verse ya Gere, nije nirudie na hii.
Na chorus, yeah.
Naona kama leo labda siko poa, ngoja niende nirudi.
Bad mood.
Wakati natoka nakutana na Mwana FA ipo na Suka wanakuja studio. Nikamwambia mimi nimetoka nimefanya, lakini naona kama sijapenda, alafu ilikuwa night kali.
Sijapenda.
Kwa hiyo ngoja nisepe, alafu kesho nitarudi kuja kunini kufanya hiyo kurekodi tena.
Kurekodi
Walivyofika studio ambacho nimekirekodi wakasema hiyo ndo chorus, ndo hiyo hiyo, si hatutaki nyingine, ngoma imeisha.
Ngoma imeisha.
Kwa hiyo nilichokifanya pale nikaongeza tu adlibs na back vocals kidogo, ndo hiyo chorus ambayo unaisikia.
ya Mfalme.
And then verse yangu ya Gere pia alikadhalika sikuirudia. Ilikuwa ni kati ya verse moja ambayo watu walikuwa waikubali kabisa. Kitu kimoja ambacho kilikuwa kinatokea pale ni kwamba beat kama ile ya Gere ilikuwa ndo beat ambayo inafanywa, I think at that time ilikuwa kama ni trap ambayo ilikuwa ni ya kwanza kwanza kabisa kusikika. Kwa hiyo hata experience ya kuirapia hiyo beat ilibidi iwe ya tofauti. Kwa hiyo mimi niliona wenzangu jinsi walichokifanya, sababu wao walianza. Nikasema mimi hapa sina namna, inabidi nifanye ujanja ujanja mwingi. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo pale kilichokuwa kinafanyika ni ujanja wa kupindukia. Umeelewa? Alafu hiyo verse ndio ikaja kuwa moja. Mimi nimekuaga hivyo. Hiyo ndio imekuja kuwa kati ya verse kali sana kwenye wimbo. Umeelewa? Vile vile verse yangu nyingine nikwambia ya Ndo Zetu.
Ndio.
Ila napo tunako.
Ndo Zetu kuwakilisha nako tunako. Wakati na rekodi vile vile. Tumerekodi, mimi nilikuwa nimerekodi wa mwisho.
Ndio.
Ile verse mpaka tunaondoka, kwa sababu ilikuwa tumeenda Nairobi alafu tunaingia kama leo, tunakaa siku moja tunaondoka. Kwa hiyo tukawa tuko busy kishenzi na tuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo nikasema verse yangu bwana, mimi tukirudi A-Town nitataka nirudie. Basi producer alipokuja kuifanya fanya ile verse, Cheese and Brain, popote ulipo, shout out to you.
Yeah.
Ile kuja pia kwa verse bora sana.
Yeah, of course.
Weusi kwenye gero ulisema weusi hatufanyi nini?
Wapi? Kimbiza kimbiza.
Kwenye Kimbiza
Usain Bolt hatufanyi fanyi, tunafanya kazi.
Nilikuwa napendaga hiyo. Hatufanyi. Hapo ndo mlikuwa mnafanyia outro ya show hiyo.
Yeye kwa kama outro ile.
Si ndio?
Umeelewa? Yani pale kabla kombora lingine halijashuka pale ni hatufanyi fanyi hatu.
Tunafanya kazi.
Asi kazi ndio inaanguka.
Show time hii hapa kama ambavyo unavyofahamu tupo wengi sana humu ndani, sio tu JR, sio Rich Msafi na Februari, bali tupo pia na G Warawara.
Wara wara.
Ushaelewa, tunadebedesha kama kaa kutoka Michael Chain Dar es Salaam, tunapepea.
Ushaelewa.
Mzee wangu unajua limepigwa kila wakati, nikakumbuka ile moment wakati wimbo ndo umetoka. Unajua watu wengi sana waliguswa. Ni kama wimbo ulikwenda kuzungumza na mioyo ya watu mtaani na watu ambao walikuwa wanakata tamaa wakarudi kwenye reli kutokana na kile ambacho wewe na marehemu Godzilla mlikifanya. Nataka kwanza turudi kwenye session studio. Sijui kama mlifanyia kule kwao Salasala au ilikuwaje?
Na wewe tulifanya kwa Makochali.
Tuambie. Okay.
Tulifanya kwa Makochali, kama sikosei production alikuwa Daxo.
Okay.
I don't recall kama hii beat ni ya Daxo ama Makochali, in between hapo. I think moja wapo ndo beat yake. Siku hiyo kwa sababu mimi na Godzilla tulitokea kuclick sana, kwa sababu kama utakumbuka tulishafanya wimbo mwingine Mwanza, bonge moja la wimbo, and then tulikuwa tumeshafanya kazi nyingine kama mbili hazikutoka.
Yeah.
Hata hii yenyewe haikutoka kwa jinsi ambavyo ilivyokuwa inatakiwa inatoka, ilivyotakiwa kutoka, kwa sababu hata Godzilla mwenyewe hakujua kama wimbo nafikiri utaweza kufanya vizuri sana.
Kwa nini?
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimeona nimeweka chorus ya kawaida.
Kweli?
Yani mpaka ambapo baada kama ya miezi miwili mitatu nilikuwa napata comments nyingi sana kwenye I think Twitter. Twitter nilikuwa napata comments nyingi sana bana, hii chorus, hii chorus, hii chorus, hii chorus. Ndio pale nilipojua kwamba hii ina kitu, na beat lenyewe lilivyokuwa liko calm na nini, Godzilla jinsi alivyochana mle. Unajua wakati mwingine tunatengenezaga nyimbo lakini sisi wenyewe tunakuwa tunajifikirisha wenyewe kwamba hii sio wenyewe. Kumbe inatakiwaga tutengeneze nyimbo kwa sababu tunakuwa tumetengeneza zile nyimbo kwa feeling. Tutengeneze tuwape watu. Alafu watu ndo watashughulika nazo.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua kama wewe ni mwanamuziki ukitengeneza wimbo Unakuwa upo kwenye feelings zako. Umeelewa? Lakini zile feelings zako wanaweza kuwa wanapitia watu wengine wengi tu.
Sure.
Umeelewa? So wakati zile feelings zako zikishaisha, ukishaanza kwenda kwenye kutengeneza production nyingine, unahisi kama wimbo ambao ulifanya nyuma unakuwa sio mkali, ama unaona kama niachane nao, hii sasa hivi ndo kali.
Sio mkali.
Hivi G.
Kumbe wewe unataka uwape watu.
Yeah. Hivi
Watu waamue.
Watu waamue. Ndio maana sorry kwa kukatisha. Ndio maana unaona wa South wanaingiaga studio, wakiingia studio wakiona hii ni smash, yani muda huo huo wanaanza kutengeneza challenge, wako studio unaona wanapandisha.
Kinatoka.
Wakipandisha tu wananchi wakijibu, basi utaona tu kesho yake ni challenge, yani ndio imetoka hiyo.
Chuma hiyo mwendo.
Na pale pale waga wakishamaliza, kama wimbo ni mkali, wanafanya mixing pale pale, umeelewa? Wanatoa hiyo challenge, mnaanza kuruka nayo. Unashangaa tu ngoma imeshakubali. Ndio maana unaona wanatoa ngoma nyingi sana. Hiyo science nilipata kule. Kwa sababu anakuambia wewe unahifadhi feelings zako, unamhifadhia nani?
Wakati kuna watu wanapitia.
Wewe umerekodi, unahifadhi feelings zako ndani za nini? Watu wanasubiria nje. Kwa sababu haijawahi kuwa mashabiki hawajawahi kutosheka na muziki hata siku moja.
Yeah.
Ndio maana unaona kuna time unaweza ukatoa wimbo leo alafu kwenye comment mshabiki anakuuliza unatoa wimbo mwingine, unatoa wimbo mpya lini?
Lini? Wakati ndo dude lina
Umeelewa? Na wakati ndio umetoa wimbo hapo.
wiki 3.
Ina maana kwamba wimbo hujamfikia au umemfikia anataka na mwingine tena.
Da.
Umeelewa? Kwa hiyo mashabiki hawajawahi kuridhika.
For sure.
Kwa hiyo hii sayansi ya kuachia nyimbo, I think watu inabidi waifanye. Hakuna sehemu wasanii wana hold nyimbo kama Bongo.
For sure. Watu
Yaani bongo ni kinoma noma hivi.
Wani watu wana ma project balaa.
Wanaogopa au kwa nini mna holding ngoma bongo?
Mostly wasanii wengi unakutana nao, mtu anakuambia mimi nina album. Mimi nina nyimbo kama na project kwa nani, na project kwa nani. Yaani ukiuliza ma producer, mimi ni mmoja wapo.
na wewe si moja wapo lakini.
Lakini mimi
Darasa niliona alishia kulalamika, alisema umemleta usiku, amekesha, amerekodi verse, afu ngoma amekaa nayo ndani.
tatizo hilo. Tatizo hilo. Na nikikusikizisha ule wimbo bro sasa hivi hapa, utasema kwani hujatoa hiyo?
Haujatoka?
Haujatoka chief.
Kumbe sio ule go ambao umefanya na Billnass.
So huo, so ule.
Bana.
Sasa shida nini G kama madude kama hayo?
Hilo kopo babu. Au nataka nikuwekee exclusive.
Tuplay kidogo hapo.
So mbaya, tupe kwa sababu tu ya nani ya watu wasikilize. Maana mambo haya.
Professional.
Sema sasa ushaipata hiyo sayansi, inabidi uachane na hizo mambo.
Yeah. Hiyo sasa hivi, yani sasa hivi mtanitambua.
Sayansi ushaipata, inabidi uachane.
Weka tuweke.
G, wakati unaitafuta hiyo kazi pia nitataka tukishaisikiliza uniambie last moment yako na Zila mnazungumza, yani mlizungumza nini mara ya mwisho kabisa ile before hatujampoteza brother. Najua kuna kitu tunakikumbuka.
Bana, last time I think tulikuwa tumetoka kwenye show and then yeah, tulikuwa tumetoka kwenye show sababu Zila ni mtu wa mizuka, alafu anajua kwamba mimi ni chizi mziki. Kwa hiyo madude waga yalikuwa yakitoka, waga tunatumiana, yani alikuwa bana, umesikia hilo? Namwambia nimelisikia hilo, umesikia verse fulani jamaa kafanya hivi kafanya hivi, ananipigia, oya babu, umesikia hapo, anakupigia, anaanza kuchana. Umeelewa? Hizo ndo moment ambazo nimekuwa nikishare mara nyingi sana na Zila. Yani moja kati ya mtu ambaye nilikuwa najua ana mapenzi ya dhati kabisa na muziki. Alikuwa anaupenda muziki kupita maelezo.
Yeah.
Yeah, sema ndio hivyo, Mwenyezi Mungu mapenzi yake siku zote yanakuwa ni ya baraka.
Haina noma, tumelipata dude.
Wait, dude liko hapa. Ngoja.
Mama, yote 9 10 mwanangu.
Si inabidi professional ndo play au?
Hata kile professional pia.
Professional itakuwa unyama zaidi, itakuwa ududu zaidi. Bana.
Uko ndani kweli. G.
Bwana, hili litakuja. I think hili litakuja. Tutareconcile na Darasa and then turudi tena.
Oya, kwanza mimi ngoma ilivyoanza nikamwambia G, mimi nilifikiri basi ni vile vitu vyetu.
For sure.
Mbona tena hizi ndo za hela?
Si ndio sasa?
Zinakaje ndani tena mzee wangu, hizi nyepesi kabisa inabidi.
Tawaletea inshallah.
Bana G, nataka tuzungumze kitu kimoja. Juzi tulikuwa tuko na MC Garabia hapa, akasema kwamba wakati tuko Nigeria kwenye issue ya Jux palitokea kama unajua kuna zile watu kama walikuwa wanatambiana hivi, unajua Bongo Nigeria, huwa wanaamsha, wanaamsha. Sijui unanipata lakini vizuri. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue moment moja. Kuna video inaonekana, mimi niliona Instagram, kama tunamtoa heshima kwa mama hivi, yani wote tuli bow down kwa bi mkubwa pale. Alafu nyuma Diamond akawa kama kasimama, alafu kama haelewi anaenda wapi. Unajua ile moment iliwafanya watu wakahisi kama Nasibu naye bwana, mbona kama anataka tena kumharibia mwanae. Yaani wakati nyinyi mko Nigeria, watu wakawa na comment, tukio lishaisha kule. Mzee anguka tuchukue mke.
Mi sikujua nini kilitokea haswa pale. Wewe ulikuwepo.
Yeah. Kwanza ile moment pale kwa ni ya kimila, ilikuwa ni ya kimila. Iko very serious. Yani wanaifanya very serious. Yani iko very serious.
Ile ya watu kuanguka vile.
Ile watu kuanguka kwa sababu wanataka kuonyesha kwamba thamani ya kitu ambacho unaenda kukichukua unaweza ukakinyenyekea kwa kiasi gani.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo iko very serious ile moment. Kwa hiyo alichelewa kidogo kuingia. Kwa hiyo ilikuwa there's no way, kwa sababu watu wote ambao tulikuwa tumeenda wote tulikuwa ni tumemsindikiza Jux, na wakati tunaingia ndani tulikuwa tumepewa hints kidogo sana ya kitu gani kinaenda kutokea ndani.
Ndio. Yaani aha.
Umeelewa? Tulikuwa tumeambiwa yani tumepewa maelezo mafupi sana kwamba kuna kitu fulani kinaenda kutokea. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine vilikuwa vinaendelea pale tulikuwa hatujui. Kwa hiyo wakati sisi tumelazwa chini, yeye ndo anaingia. Kwa hiyo alikuwa ajui sasa anafanyaje. Hii watu wamelala chini haelewi inakuwaje. Kwa hiyo yeye ndio ilivyokuwa hivyo. Lakini baadaye alifuata mfumo.
Sawa sawa sawa.
Palikuwa pasafi lakini.
Palikuwa pasafi, silikuwa harusi ndugu yangu. Wewe si umeona wenyewe tu hatukuchafuka.
Maana sisi kama mlifanywa surprise au ni go down.
Watu wote chini.
Palikuwa pasafi lakini vilivyokuwa vinaendelea hatukuvitarajia. Lakini hizo ni mila na desturi na lazima ziheshimiwe.
Si ndio?
Baada ya lile tukio tumekaa sasa, mwanangu Billnass tena ndo mzungu kashaanguka. Je, mzungu naye mzungu alikuwa wa mwanzo.
Sio kuanguka tu.
Katika
Tumeanguka na tumetoa mipunga ya kutosha
Bana.
Kweli.
ili kuweza kumchukua mtoto.
Kweli.
Yaani kama vile yani ndo inabidi mtubu, mchukueni, yani mchukueni kwa kutubu.
Hivi ni kweli.
Sema Bwana Juma yule mtoto inabidi akae naye sana. Kama Masela mlilala chini vile sio poa ujue.
Tuta mind.
Bana, ile bloggers wa Nigeria walisema kulianguka kama B moja hivi. Maana walisema ni dola kama 500,000 hivi, watu mlizitupa pale wazee wangu.
Aya zilidondoshwa. Babu, mpunga ulidondoka. Sijui figa ni shingapi lakini mpunga ulidondoka.
Inaweza ikapita hata B pale.
Yani siwezi kusema figa lakini mpunga ulidondoka.
Zile zinaenda kwa nani? Kwa mama binti, kwa Jux na mkewe au kwa nani?
Wale walikuwa ni mashangazi ambao mashangazi ndio walikuwa na run ule mchongo.
Mkaja bilioni 1.
Au ndo wale ambao
Kwa umeenda kwa shangazi.
Kwa hiyo
uingii hadi ukutane nao.
Ndo.
au ingie hadi ukutane nao.
Bana.
Kumbe na kule wapo.
Au ingie hadi ukutane nao. Sio mchezo. Unajua mashangazi wana shamra shamra.
Mashangazi.
For sure.
Yeah.
Sasa mashangazi alikula hela nyingi sana bana.
Wewe kufanya hiyo na uliwaza kama na wewe kama vipi ujazie nyingine back to back
Kwa nani?
Za vipi?
kukurenew ndoa kwa tafrija Shazi alizofanya mwanao Juma.
Ana Yasinta. Au wafunge tena ndoa.
Sherehe.
Sisi unajua mimi na mke wangu tuna tendency ya kufanya vacation hapa na pale. Kwa hiyo zinajirudia hizo.
Hasa zile za Shazi zile.
Za Shazi sidhani, labda nikifikisha miaka kadhaa ya ndoa ambayo sijui ni lini nitakapoamua.
Si ndio?
Mambo ya anniversary.
Tutasherehesha kidogo.
For sure. Kwenye muziki G Nako nani rafiki yako sana? Kwa sababu nakuona una wana wengi na kunaga binadamu mwenye wana wengi. Kuna yule ambaye sasa yule yani wewe haipiti siku tatu simu hazijaita. Nani mshikaji wako ukiachana na huo ukaribu ambao umekuwa nao, kwa sababu watu wengi wanakuzungumzia poa. Nani rafiki yako?
Au wanamuziki hao ambao kutoka weusi ambao nazungumza nao kila siku, maana weusi tunaongea kila siku kwenye group.
Ambao wanao, yani ambao washikaji zako wale.
Hao rafiki zangu wengi ambao okay. I don't know man, lakini rafiki yangu naweza kusema Jux, Diamond, Billnass, S2Kizzy,
Nenga. Zombie.
Whozu, Corner Beats. Yani hao ni watu ambao naongea nao yani siku moja siku mbili tunazungumza.
Si ndio?
Yeah.
Hivi.
Cycle ile ile Zombie Gang yani bado yani hatujavuka huko kutukuta hata kuna mwanae Yogo mmoja bado mpo pale pale kachemba kenu.
Yo, yani lakini sasa yani ambacho sichokijua pia Yogo pia mwanangu vile vile. Au vipi? Na nishafanya naye ngoma siku karibia 4. Ukija huku T-Touch pia mwanangu vile vile. Kimambo naye tunafanyaga biashara nyingine tofauti kabisa za Marili Estate na manini.
Kweli.
Umeelewa? Kwa hiyo yani wote wana tu. Isipokuwa kuna yule mtu ambaye mnaweza mkawa mnaongea mara kwa mara, unaelewa, au vitu vingine ambavyo deep unaweza kuongea naye. I think hao ambao nimekutajia.
Hivi mshawahi kufanya ngoma na Duli?
Lusex yeye. Afu ni mwanangu kishenzi, yani Duli ana urafiki wa karibu sana na mwanamke ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo akisafiri akiendaga Holland anafikaga paka nyumbani. Umeelewa? Ananipiga ma video call nini, yani ananiunganishaga ma video call tunaongea na mtoto wangu yani. Kwa hiyo Duli pia ndugu yangu.
Ila mshawahi kutoa goma?
Tumeshawahi kufanya wimbo lakini haujawahi kutoka.
Of course mimi waga na feel hiyo ile ngoma vurugu yenu yale.
Kwa so far
Ya itakuja. Dully mwenyewe anatamani hivyo, mimi natamani hivyo, lakini kama wanavyosema siku zote lazima connection ikae sawa, hata mnapoingia studio ndo muziki unapotokeaga vizuri.
For sure.
hivi Jux ameplay part yoyote kwa ukaribu wako na Diamond? Kwa sababu sasa hivi naona kama muda, yani kwenye kichwa changu nahisi muda wowote wewe na Diamond mnaweza mkafunua dude. Yani mnaonekana pamoja sana.
Possibly, possibly, possibly. Yeah, unajua urafiki unaunganishwa na urafiki. Umeelewa? Mkiclick basi vitu vinakuwa vinafanyika vizuri. Yeah, naweza kusema hivyo kwa sababu imekuwa mara nyingi sana Jux yuko na Diamond na mimi mara nyingi huwa nakuwa na Jux, kwa hiyo hiyo connection inakuwa inaenda hivyo. Yeah.
Si ndio? Bana mimi nataka tukasikilize hapo. Inaitwa hapo.
Lakini sio kusikiliza tu. Na nyie inabidi mcheze hilo challenge.
Fanya hivyo, fanya hivyo.
Yale mapande yako ambayo yanauvua whip hapo.
Nataka niwapeleke TikTok. Yale unajua mimi kitu ambacho nashangaa nini? Yaani kwamba watu wa hip hop hawaruhusiwi kucheza jamani.
Mnamwona JR anacheza. Tucheze tu.
Zile sio zile staili zako za hivi.
Una kwani usicheze yani?
Zile za hivi jinako zile za hivi? Hapana.
Paka macho kubenua.
Zile za macho ile ama piano.
Asa kwa nini ina shida gani?
Naona sasa, mnamuona sasa yani ile.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yaani ambacho sisi tunazingua especially Bongo. South Africa wimbo ukiwa mkubwa, umeelewa? Kama piano likitoka likawa kubwa, utashangaa wasanii wote wanalivaa.
Ndio.
So kina Cassper, so kina nani, wote wanakuta wamelivaa.
Kaspa hatari.
Umeelewa? Na ni msanii wa hip hop.
Ndio. Sasa hip hop ya South.
Lakini hapa mwanangu ukitoka msanii wa, mimi najua wasanii wa hip hop kibao ambao wamepitia kwenye bolingo. Wanapiga mbuno mbaya.
Hebu taja mmoja, taja mmoja.
Aka Fid Q AY. Fid Q.
Waridi mzee hapo.
Mimi nakwambia hata nikimbishi mwenyewe kashapiga mbuno sana za bolingo zamani. Wewe muulize, akija muulize.
Da.
Basi muulize baba Mako.
Yaani kipindi cha sikiza nakuelekeza, kipindi cha kina Kanda Bongo Mani, kina kipindi cha kina Pepe Kalle nini.
So, au hip hop ya Bongo. Les Wanyika.
Yaani ndio kipindi hiyo ndio muziki ambayo ilikuwa inafaa vizuri.
Sure.
Kwa hiyo kwenye zile sherehe za kiomuomu wote tumepiga viuno.
Kwa kweli.
Yaani hiyo inajulikana. Watoto wa 2000 kidogo wanaweza kusema okay, kina Young Lunya nini hawajafanya zile, lakini na wao pia imewapitia pitia kidogo.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Lakini hao wengine wote kushuka huko chini tumepiga mbuno.
Just ndio.
Yaani unaona zile mbuno anazopigaga babu wa kitaa?
Ndio.
Tumepiga sana zile. Yaani tumepiga sana zile.
Bwana.
Kwa sio kesi.
Kwa hiyo sasa za hivi sasa hivi za hivi hivi.
Supanyamwela huyo hapa. Bana sasa tukisha play goma nadhani ndio tutakuwa tunaondoka kabisa. Kwa hiyo tumalize kabisa. Kama kuna kuzungumza tulimalize ili professional pia awatendee haki watu wa hip hop kabisa hapa hapa.
Mimi of course G, kitu changu ambacho mimi ninawadai weusi mshaniweka nikasikiliza nyimbo zenu nyingi lakini hazijatoka kwa nani, kwa mwenetu si bana.
Dave Makodi.
Sasa kama yale madude mwanangu kweli weusi.
Bana zinakuja. Makombora kabisa. Yanakuja bana, yanakuja na tuna plan pia ya kuachia EP ama album.
Ya weusi. Aya.
Si ndio?
Yaani hatari.
Ile mivesi ya nikiwa pili imo.
Kaka, hatari sana.
Basi
Si ndio sasa?
Hatari sana.
Bana washikaji zangu wa YouTube hapa kuna mwana anasema anaitwa Jovita. Anasema oya hapo studio nawapenda sana. Anasema huku Mwanza sauti ziko juu sana tunaona. Oya Richi, muulize Mwamba ngoma ya weusi lini tumewamisi mno, by Chief Duli kutoka Kinondoni.
Bana wewe tunakuja, Joh Makini uko mbele mbele lakini tunataka surprise vile vile.
Ndio.
Lakini ngoma ipo. Joh Makini ana kama siku kadhaa mbele lakini muda wote mimi na
Si ndio?
Okay.
Lodice tukichafukwa tu.
Si ndio?
Mtatukuta Insta hapo.
Kuna mwana anasema anaitwa Kitu Munishi wa Kariakoo. Jinako, je, kundi la Nako Tunako vipi, lipo au mmelipotezea? Na kama lipo mbona kimya ngoma?
Kuna jambo linakuja la Nako Tunako. Siwezi kulizungumza sana kwa kirefu.
Tuko kwenye
Lakini weusi ni recently.
Tukuwakilisha.
Weusi ni sasa hivi tu.
Si ndio?
Lakini Nako Tunako kuna
It's a
kuna kitu
jambo,
project.
au ndo mmeziweka ndani science fulani vimbovu.
kuna jambo. Na hakuna wimbo wa Nako Tunako ambao unaweza kusema uko ndani kwa unaweza kutoka kwa muda huu. Lakini kuna kitu kinaandaliwa.
Si ndio?
All right.
Yeah.
Jimbo gani unadhani itakuwa vyema ukichaguliwa kuwa mkuu wa wilaya?
Jimbo gani? Town tu pale pale.
Pale pale.
Pale pale town.
Alafu diwani wako Dogo Janja.
Shanielekeza.
Bana.